Tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha kutafakari neno la Mungu. Na leo ni mwendelezo wa habari ya mateso ya mwamini, na tunaingia katika sehemu nyingine nzuri zaidi ili tuweze kuwa watendaji wa neno na sio wasikiaji tu. Tujifunze, lakini mioyo yetu ikubali kile tunachojifunza ili tuwe watendaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kutafakari kwa habari ya saburi. Habari ya saburi. Lakini tujiulize, saburi ni nini kwanza? Saburi ni hali ya kustahimili kwa muda mrefu. Inaanzia kwenye uvumilivu. Uvumilivu unapozidi kuendelea kuvumilia na kuvumilia, hapo unaingia kwenye ustahimilivu. Ina maana inawezekana yale maumivu yakawa yanazidi, au hata kama hayazidi, lakini yanaendelea kwa muda mrefu. Inabidi sasa uvumilie zaidi ya kuvumilia kwa muda mrefu, unakuwa na ustahimilivu. Sasa ustahimilivu unapozidi kuendelea zaidi, ndio hapo unaingia kwenye saburi. Kwa hiyo saburi ni hali ya kustahimili kwa muda mrefu maumivu au mateso au dhiki au ugumu fulani au maumivu ya moyoni. Si lazima hiyo ya mwilini tu, moyoni, lakini yanayoendelea kwa muda mrefu, ndio unaingia kwenye saburi. Sasa saburi ina maana hayo maumivu, hayo mateso, huo ugumu, hali ngumu isiyopendeza, dhiki inaendelea kwa muda mrefu. Na saburi inatumika pale ambako huoni ikiwa kwamba imekwisha au itakwisha hivi karibuni. Unaona inazidi kuendelea tu, na dalili zote zinaonyesha kwamba maumivu hayo, hali hiyo isiyopendeza ni endelevu kwenye maisha yako. Hiyo ndiyo saburi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa kwenye saburi kwa kuwa tunajua kwamba inapokuwa hivyo, watu wengi sana wamevumilia wakaingia katika ustahimilivu, wanakata tamaa. Neno la leo tunakwenda kujifunza kwamba hata unapoingia kwenye saburi hutakiwi kukata tamaa, na hata kama huoni itaisha lini hii, wewe unachotakiwa ni kuamini moyoni mwako kwamba zaidi na zaidi ninavyopitia katika saburi, unaamini kwa uhakika kwamba kuna kitu kizuri, tena kizuri zaidi hapo mbele. Hata kama hukijui, hata kama hukioni, wewe amini kwamba unafika mahali hapa kuna kitu kizuri, hata kikiendelea kwa miaka kadha wa kadha, huoni kabisa mwisho. Wewe amini moyoni mwako kwamba hicho kilicho mbele yako ni kizuri, tena ni kizuri sana. Kwa hiyo unachelewa kufikia kwenye hicho kilicho kizuri kwa sababu Mungu anataka kiwe kizuri cha kukushangaza wewe na watu wengine, na huyu Mungu anakwenda kupata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye neno letu lile lile, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Msitazame vinavyoonekana. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Msitazame vinavyoonekana, tazameni, msitazame vinavyoonekana, tazameni visivyoonekana. Hivyo vinavyoonekana ni vya kupita tu. Amini kwamba hali yoyote unayopitia, so long as wewe umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana sasa ndani yako yuko Kristo Yesu, yuko Roho Mtakatifu ndani yako. Amini kwamba wewe si wa kawaida. Neno la Mungu linasema, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, wanasema ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Wewe ni kiumbe kipya. Wewe una hali ya uungu sasa. Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo uamini kwamba kuna kitu kizuri kule mbele. Mimi si mwanadamu wa kawaida. Ya kale yameshapita, hali ya kuwa na hofu imepita, hali ya kukata tamaa si sehemu yangu tena. Mimi ni mwana wa Mungu. Ukisha kuwa na fikra hizo, tayari moyo wako unaanza kutulia, unaendelea katika kustahimili na uko kwenye saburi. Basi baki hapo hapo kwenye saburi, ukiamini kuna kitu kizuri mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maumivu yanakuja tena ya muda mrefu. Nia na madhumuni ni kukunoa wewe, ni kukufinyanga wewe, ni kukushepu wewe. Kuna kitu kizuri kilicho mbele yako, kama usipoandaliwa, ina maana kitakushinda, hutaweza, hutakiweza. Kama ni cheo fulani kitakushinda, hali fulani nzuri iko mbele yako, utashindwa kwa sababu hujaandaliwa. Mungu anachukua jukumu sasa la kukuandaa, anakushepu. Ni kama kisu. Kisu lazima kinolewe. Sasa kama kisu kinanolewa, kinakenda kinatumika, kinakuwa butu, kitarudi kunolewa tena. Kwa hiyo kutakuwa na majaribu mbalimbali ya namna mbalimbali. Unaona kimekuja hiki, kimekuja, alafu vyote kama haviishi, vinaendelea tu. Usikate tamaa, usilalamike, usinung'unike. Amini kuna kitu kizuri mbele yako na kwamba unaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutazame sasa na tujifunze uvumilivu wa muda mrefu kufikia kwenye saburi, kwa sababu ni kupitia saburi ndipo tunapoimarishwa, ndipo tunapofanyika kuwa wakamilifu katika hali fulani ambayo utakwenda kukutana nayo huko mbele, hali nzuri. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anakuandaa. Kama ni kuwa mtu fulani uliyefanikiwa kifedha, fedha zile zisikutawale wewe. Fedha unatakiwa uzitawale. Kwa hiyo lazima atakupitisha kwenye majaribu mbalimbali, tena ya muda mrefu, ili utakapofikia pale umekuwa na fedha nyingi, wewe bado unabaki mwaminifu kwa Mungu. Hutamdharau Mungu, hutamdharau mtu yoyote, utabaki kuwa mnyenyekevu na kuonyesha kwamba fedha hizi nilizo nazo si zangu, fedha ni za Bwana. Tumekuja watupu, hatukuja na hata senti 5, na tutaondoka watupu. Utaziheshimu zile fedha kwamba fedha ni za Mungu, mimi nimeaminiwa tu. Hutakuwa na kiburi kwa sababu una utele wa fedha, lakini pia utakuwa na wepesi wa kutoa, kuwasaidia wengine kwa sababu umeandaliwa, moyo wako umefanywa kuwa mnyenyekevu. Mungu akitaka ukifika pale kwenye utele wa hizo fedha, hata watoto wako bado hutakubali kuwadekeza. Utaona kwamba no, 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 lazima mheshimu Mungu nyinyi, msijiinue, msiringe, msiwe na kiburi. Nenda kasome shule wewe. Na hata mtoto kama ni wa kike lazima upige deki, lazima upike hapa. Unaandaliwa ili hata utakapofikia katika hali ya utele, wewe unakuwa bado ni mkamilifu na mtimilifu bila mapungufu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tutasoma mstari mmoja hapa, tunarudia mstari huu, ni mstari muhimu sana. Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, tutakwenda mpaka mstari wa 4. Nitausoma haraka ili kusudi tusipoteze muda sana. Unasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa. Hapa tunapewa kanuni kwamba ni lazima tufahamu kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Aha, tumeikuta saburi hapa. Mstari wa 4 sasa. Na saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Saburi inatukamilisha, inatuimarisha. Saburi inatufanya tuwe wakamilifu na watimilifu bila mapungufu. Mtu hatanyoosha mkono kwako wewe kwamba kwa sababu una utele fulani, una uwezo fulani, una cheo fulani, umefanikiwa katika eneo fulani, mtu hatanyoosha mkono kwako, maana wewe unakuwa umekamilishwa katika kila eneo. Hakuna mtu wa kukulaumu, hulaumiki, uko vizuri mbele za Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo hiyo, na ndio maana utaona kwamba saburi kumbe ni muhimu sana katika kujifunza uvumilivu na jitihada kubwa za maisha, kuwa na bidii, mtu ambaye una juhudi, mtu ambaye sio juhudi tu, una bidii bila kukata tamaa, na huwezi kukubali kushindwa ovyo ovyo, kwa sababu kwanza ulipitishwa kwenye maumivu ukastahimili, hayaishi, yanaendelea, ukaingia katika saburi na ukakaa kwa muda mrefu katika maumivu fulani, hali fulani isiyopendeza. Ujue unatengenezwa, unaimarishwa, unanolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kama inavyosema neno la Waswahili, mvumilivu hula mbivu, haraka haraka haina baraka. Hao ni Waswahili tu, lakini na Mungu ni hivyo hivyo. Kubali kuwa na maumivu ili ule mbivu, ili ushinde, ili ufanikiwe. Mafanikio ndiyo yanatufanyia tuwe na amani. Ukitazama mafanikio yaliyo mbele yako, hata kama huyaoni, huyajui, wewe amini kuna kitu kizuri, kuna mafanikio fulani na kwenda viwango vingine. Mungu ananipandisha kunipeleka viwango vingine na kwenda kukutana na mafanikio fulani, namna fulani ambayo itakuwa na amani zaidi. Amini hivyo hata kama hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa moyo unaweza kustahimili. Huo ndio moyo ambao unakufanya uwe mkamilifu. Utafute moyo huo uupate. Labda nikupe mifano michache michache. Tazama watu wote kwenye Biblia ambao walifaulu, walifanikiwa kwa namna fulani, wote wamepitia saburi. Ina maana wamepitia hali fulani zisizopendeza kwa muda mrefu. Wote. Tumtizame Noa. Noa alipoambiwa kwamba kutakuwepo na hali ya mafuriko makubwa na kwamba watu wote watakwenda kufa, kupotea, lakini wewe tengeneza safina, tengeneza chombo ambacho maji yatakapokuwa yamejaa kwenye ulimwengu, wewe utaweza kuelea, wewe na familia yako mtapona. Ilimchukua miaka mingi kwanza kutengeneza safina. Biblia inatuambia miaka 120 anasubiri, haoni kitu chochote, mpaka miaka 120 inafika, ndipo anakutana na ile hali. Ni kweli sasa maji yakajaa katika ulimwengu, na yeye safina ile ikamfanya yeye na familia yake waweze sasa kutoka salama. Lakini amengojea muda mrefu. Ile safina aliitengeneza kwa miaka 110, anatengeneza tu, anatengeneza, hakukata tamaa. Saburi, uvumilivu wa muda mrefu, ukiamini na kushukuru kwamba kuna kitu kizuri mbele yako. Tutizame Abraham. Ibrahimu yeye aliahidiwa kwamba atapata mtoto akiwa na miaka 75. Aliambiwa atapata mtoto na uzao wake utakuwa mkubwa sana, mkubwa kama nyota za angani, kama mchanga wa pwani. Ana miaka 75, alisubiri mtoto mpaka miaka 25. Hiyo ndio saburi. Miaka 25 akiamini ule ujumbe aliopewa kwamba kutakuwepo mtoto au watoto na uzao wake utakwenda kuwa ni mkubwa mno. Akaamini, akawa anavumilia. Siku zinaenda, miaka 90, 95, mpaka miaka 100 akapata mtoto Isaka. Isaka anapatikana, anasema ha, miaka yote hii, lakini tazama Mungu alichokifanya. Akamwambia tena anataka amuimarishe zaidi, amuimarishe vizuri zaidi katika imani, ili awe baba wa imani kweli. Baada ya miaka 17, Isaka amefika miaka 17, amevumilia miaka mingine 17, anafurahia mtoto, anakuja kuambiwa sasa mtoe mtoto wako sadaka. Kwa sababu ya ile imani iliyojengeka katika ukamilifu na utimilifu. Ile imani ilimfanya aamini, mimi nitamtoa sadaka mtoto huyu, akiamini kwamba aidha Mungu atamfufua au atampa mtoto mwingine. Tazama sasa, baada ya hapo alipomtoa yule mtoto kwenda kumchinja, Mungu akamuonyesha mwanakondoo kwamba huyu mchinje huyo, mwache huyo mwanao. Lakini akaapa. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22, soma mstari wa 15 mpaka mstari wa 18, utaona pale akaambiwa, akaapa, na apa kwa nafsi yangu, kama kukubariki nimekubariki na uzao wako umebarikiwa.
Kwa hiyo watu wote walioshinda, waliofanikiwa kwa viwango vya juu sana, waliingia katika saburi, uvumilivu wa muda mrefu. Tuone mwingine, tumwone sasa Yusufu. Yusufu ni hivyo hivyo, na yeye aliota ndoto, ndugu zake watamuinamia na baba yake akamuinamia. Si ni kitu gani hiki? Haelewi ni ndoto gani, lakini aliingia kwenye mateso. Ndugu zake wenyewe wakamtumbukiza kwenye kisima kilichokauka, wakamtumbukiza kwenye kisima, akatoka, akauzwa, akawa mtumwa. Mpaka miaka 15 anateseka akiwa mtumwa, akasingiziwa jambo ambalo si kweli, akatiwa jela miaka 17. Yusufu anateseka, anavumilia, kaingia kwenye saburi kweli kweli, lakini mwisho wake akawa waziri mkuu kwenye nchi ambayo si yake, na yeye ndio ametengeneza sasa taifa la Israeli, kalianzisha taifa la Israeli. Tazama saburi ilivyompeleka kwenye viwango vya juu namna ile. Hiyo ndio saburi. Tumtazame Daudi kwa haraka haraka. Na Daudi na yeye hivyo hivyo, anapakwa mafuta, anakuwa anointed kwamba wewe ni mfalme, lakini anarudi porini tena, anahangaika miaka, na yeye ni miaka mingapi? 17 ndio anakuwa mfalme wa vita. Amemkamilisha katika vita, amekuwa mtu jasiri, yeye ndo amepiga Wafilisti wale. Daudi alipitia mateso ya muda mrefu, saburi kweli kweli, ili awe ampige Goliati. Kampiga Goliati akawa mfalme, na amekuwa hivyo kwa sababu alipitishwa kwenye saburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fundisho hili linatufundisha kwamba tuvumilie hali yoyote isiyopendeza, tuamini, tusitazame yanayoonekana, tutizame yasiyoonekana. Hayo yanayoonekana ni ya kupita. Wewe ni mwana wa Mungu, usikubali hofu, si sehemu yako. Wewe ni mpambanaji, utatengenezwa tu, utaimarishwa tu, ili ufike mahali ambako wewe mwenyewe unajishangaa kwamba hivi ni mimi nimefika hapa nilipofika, ni mimi, ni Mungu huyo, lakini alikuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji moyo wa saburi ili ufikie hatima ya maisha yako. Mungu anatuwazia mema, lakini ili ufikie kwenye malengo yako, kubali moyo wa saburi. Watu wanaweka malengo hawafikii, wanakata tamaa, wanaacha, wanasema no, labda nimekosea. No, hujakosea. Lazima upite kwenye saburi ndio ufike kwenye malengo yako makubwa uliyoyaweka. Jifunze kuwa mvumilivu na mstahimilivu mpaka ufikie kwenye saburi, ukisubiri kwa matumaini. Saburi ni neno lililotokana na kusubiri. Subiri, subiri, subiri hadi mwisho. Mungu anakuandaa vizuri kabisa ili usiwe na mapungufu yoyote, uwe shujaa kweli kweli, shupavu, mtu mmoja ambaye huogopi ogopi, ili uamini kwamba Mungu yupo. Wakati wa utimilifu wa Mungu sisi hatuujui. Yeye anataka usimame kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwamini Mungu kwanza, vumilia bila kukata tamaa, uwe na moyo wa saburi huku ukijua na kuamini kama kuna ushindi mbele yako. Hii ni muhimu sana. Hautakuwa mtu wa kawaida Pale ambapo utakuwa unaingia kwenye saburi na unaendelea kubaki kwenye uvumilivu wa muda mrefu, huoni chochote kule mbele, na kuambia hivi, hakuna hata mmoja ambaye kwa namna yoyote amekaa kwenye saburi akabaki kama alivyo. Hayupo. Wote, kila mmoja, soma Biblia na tazama ambao wamefanikiwa hata sasa katika maisha, maeneo mbalimbali, walipitia saburi. Jifunze kuvumilia hata kwa muda mrefu bila kuona dalili za majibu. Endelea kuvumilia, ingia kwenye saburi na utamuona Mungu akikushangaza, na Mungu hupata utukufu pale anapokuwa amekuona umeingia sasa kwenye ushindi na mafanikio ya viwango vya juu. Fanya hivyo, kubali hivyo, jiandae hivyo, utamuona Mungu akikushangaza na utukufu wote utampa Mungu.